Hapa visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan ambapo inafanyika fainali ya Kombe la Mapinduzi, Simba Sports Club na Azam FC, nani kuondoka na kombe siku ya leo. Lakini kwenye uwanja wa Amaan tumekutana na wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Hawa si wengine ni Vunja Bei Group of Companies. Lakini tupo hapa Shekhe, hapa tunazungumza kwanza kuhusiana na mchezo, lakini tutakuja kuzungumza kwanza na jezi hizi za Simba.
Ndio.
Kwema?
Yes, kwema kwema.
Bila shaka Vunja Bei nyinyi ni Simba.
Ndio, yes, si Simba damu.
Unadhani leo mambo yatakuwaje jioni?
Leo game ya leo ishaisha mapema. Game ya leo kabisa kabisa. Yaani game ya leo si Azam wetu, wewe unajua. Mechi nyingi za Azam sisi tunampiga. Kwa hiyo game ya leo tushajipanga mapema, game ishaisha.
Vunja Bei nasambaza jezi na kutengeneza jezi za Simba Sports Club. Tutazame kule kwanza.
Yes.
Ehe, mauzo yakoje tangu tunaona tangu mmewasili hapa Zanzibar?
Asi tangu tumewasili Zanzibar mauzo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri. Unajua tulivyowasili ile mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunauza Vunja Bei lakini tulikuwa hatujaweka bango. Kwa hiyo watu wakachukulia tu labda hizi counterfeit yao wahuni watu tu wamekuja, lakini tulivyoweka bango mauzo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri sana. Yaani kila mtu akiingia anajua hapa original napata hapa. Kwa hiyo mauzo yameenda vizuri, yameenda vizuri. Ya, tunashukuru Mungu hata juzi tumeongezewa mzigo ile nusu finali umekata, jana umeingia mzigo mwingine ndio tunatembea nao.
Na huu unaendaje? Huu unaelekea kukata sasa.
Huu unaelekea kukata, lakini kuna mzigo pia unaingia na meli ya saa 8 wa kuongezea hapa, kwa sababu unajua huu hauwezi ukatoboa usiku.
Waambie wana Zanzibar, waambie kuhusiana na jezi hizi mpya, kwa sababu Kombe la Mapinduzi Vunja Bei ametoa jezi mpya kabisa, jezi special kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Ongea na wana Zanzibar sasa.
Jezi hizi za Mapinduzi ni jezi nzuri kama unavyojiona, jezi zina mvuto na zinatembea sana. Yaani kiukweli katika jezi ambayo sasa hivi inasumbua ni ya Mapinduzi. Inakata, yani wateja wote wanakimbilia Mapinduzi. Japo kwa na ligi inatembea lakini Mapinduzi inatembea sana. Yeah. Kwa hiyo nawaambia wateja wapenzi wa Simba waje tu kwa wingi kuchukua Mapinduzi, zipo, ligi zipo, zote zipo.
Lakini vipi za Tanzania Prisons, zile za Polisi Tanzania?
Zote zinatembea.
Okay.
Zote zinatembea. Unajua polisi pia wanaipenda polisi Tanzania. Yaani wakija polisi wawili watatu wanachukua. Lakini wanachukua jezi zao. Vizuri, zinatembea vizuri. Zote zinatembea vizuri.
Bwana, uko ndani wanakwenda kucheza Simba na Azam. Azam nusu finali umeona alichomfanya Yanga. Nyinyi Vunja Bei na nyinyi Simba mnadhani kuna afueni yoyote mtaipata leo?
Sisi Vunja Bei au Simba kama Simba. Simba imeshajipanga kwenye finali. Na Simba sisi tunaamini kabisa ikiingiaga na Azam, Azam wetu, yule mteja wetu siku zote. Kwa hiyo Azam tunampiga mapema tu. Yaani shaka hiyo ondoa hofu. Akitufunga njoo uchukue jezi hapa.
Mimi umesema kwamba
Akitufunga Azam njoo uchukue jezi. Mimi nipo mpaka
mimi nimeahidiwa jezi sehemu nyingi shehe.
akitufunga Azam shehe njoo uchukue jezi hapa.
Mimi nikushukuru shehe, nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante. Kuna jamaa alikuwa anauza jezi pale.
Ndio.
Shehe, mbona nimeona dada kashika bonge moja la jezi. Ile size ngapi? Size ngapi? Hii. Hebu tuione.
Hiyo X8.
Size ngapi? Hii sasa anavaa mtu aina gani hii?
X8.
Hata bonge hii kama
Hii cha kwanza wanavaa wale wanawake wale watu wa ushungi wale wa kujifunika sana. Anaweza akavaa katika nani?
mmeangalia Wazanzibari wanapenda nini?
Tumeangalia Wazanzibari kwenye dini ni watu ambao hawapendi kubanwa banwa wala kushikwa shikwa kidogo. Pia kuna wale wanaume wale tunasema tuna vihifadhi vitambi vyao ndani ya jezi. Ndio maana tukawatolea nini jezi kubwa ya Vunja Bei. Vunja Bei kaona kuna watu wanene wanateseka jezi na wabanabana, kaona waletee jezi kubwa zaidi. Na kama ulikwambia huku tuko Zanzibar, unajua maudhui ya Zanzibar. Yaani mtu lazima ajistiri. Kwa hiyo mwanamke akija hataki kitu kimbane bane, avalie ushungi, avae nini, akivaa na ina suruali, kwa anakuwa kama kavaa juba fulani hivi au kadira fulani hivi kakuachia.
Watoto mmewazingatia?
Watoto tumewazingatia pande zote. Kuna jezi za watoto kama hii. Saizi ndogo za watoto ambao zinaanza saizi 16 mpaka saizi 28. Watoto wote wanapata. Inaanza saizi 16 kuanzia miezi, mwaka, miaka miwili mpaka saizi 28, ambao kutoka 28 wanaofuata wote wanaenda kuvaa small. Saizi small kila mtu inamuenea, kwa mdogo anayeanza kukua au kwa mkubwa ambaye ana mwili mdogo. Kwa hiyo tunashukuru Vunja Bei kazingatia pande zote. Pia kuna vitu vingine vingi ambavyo ni scarf original kabisa katuletea, lakini ukiachana na scarf pia kuna kepu, ziko rangi zote, yani katuletea kila kitu.
Kuna kofia, kepu.
Huku Zanzibar kuna jua sana kipindi hichi. Kama unavyoona mimi leo hii mchana niko kwenye kazi navaa too much money. Nikishaingia uwanjani napiga kofia ya Simba Sports Club kwa sababu Vunja Bei ndo mzabuni wetu mpya. Kaona wana Simba wanapenda kofia, kaona pia situache mbali atuletee kofia yenye logo ya nini? Ya Simba. Kwa hiyo niwakaribishe na mnaoendelea kuja, tunashukuru mna support. Tunafanya kazi, biashara inaonekana, wamepata mwitikio, jezi ina muonekano, jezi ina rangi nzuri. Tumewashinda mpaka wenzetu, tukaa uwanjani kwanza tuna muonekano cha kwanza.
Kwanza Kuna mechi humo ndani.
Ndio.
Tukimaliza kuuza hizi jezi tunaingia ndani humo.
Yeah, tunaingia ndani.
Utatoka na furaha kama uliokuwa nayo sasa hivi.
Eh bwana we, mimi nakwambiaje, leo Simba anashinda mapema sana.
Simba anashinda leo.
Naiamini timu yangu, nakiamini kikosi changu, nawaamini wachezaji wangu, namwamini mwalimu wangu, mpaka na viongozi wangu, mpaka na mashabiki wenzangu. Naamini kwamba leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuchukua kombe la Mapinduzi. Msimu uliopita tulipoteza mbele ya mtani, lakini leo hii tumeipanga vizuri, mtani katukimbia mapema, sijui kaona nini. Mimi sijaelewa kaona nini, maana timu yangu mchezo wa kwanza wamecheza wao, wa pili wamewahi kuwaiboti, mchezo wa pili hawajauona, mchezo uliochezwa ukaona mpira pira ilopigwa pira. Kwa hiyo leo naamini mchezo wa fainali ambayo yenye muonekano zaidi. Tunakutana kwanza na timu bora, japo sio yenye ubora wa kumzidi Simba. Azam inajulikana siku zote ni timu ambayo bado inajijenga, ina ndani ya miaka 4, sio timu yenye muunganiko. Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta kukijenga kile kikosi bora cha kuweza kugombania hata kombe la ligi kwanza. Maana Mapinduzi sasa hivi washawaachia. Kwa hiyo naamini leo tunapata ushindi mbele ya Azam FC, tunashinda, tunarudi na kombe letu da kuendelea na ligi kuu ya NBC.
Nikushukuru sana kwa majina.
Kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Romba ya Simba Sports. Yeah, niko live.
Baby Mary kamaliza yote. Mimi sina hata lingine la kuongezea. Sheikh, kwa sababu Baby Mary unakamaliza. Tuna lolote la kuongezea?
Mi sina mengi, lakini nasema tu mi miongoni mwa yani wahusika wa hapa Fred Vunjabei. Nimekuja leo asubuhi kutoka Zanzibar kuja kusaidia, kuja na mzigo mwingi kwa sababu mzigo umepungua. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mzigo umezidi kupungua, na wasii tu ni mashabiki wetu wa Simba Sports Club wajitahidi, kwa sababu muda unazidi kutaradadi, wafike mapema uwanjani waje kuzama burudani. Kampa kampa tena.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Sina lingine la ziada, unaambiwa kampa kampa tena ndio kitu ambacho kitapatikana huko uwanjani eh.
Na leo misahau leo. Waje, kuna watu, kuna bomu linalipuliwa ndani huko. Kubwa sana ni.
Kuna bomu.
Kuna bonge la bomu yani.
Surprise.
Surprise yani.
Hiyo surprise ambayo ameandaa Simba Sports Club sio ya kukosa mwanamichezo. Kaa karibu nasi. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV tunaodhaminiwa na Vunja Bei. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Kaka vipi, kwema?
E bana, kwa mashwari mnaambie mzee.
Nimekukuta hapa kwenye uuzaji wa jezi na usambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Kwanza unazionaje hizi jezi mpya za Mapinduzi?
Jezi mpya sisi ndio wahusika hapa, ndio ambao tumewapokea jamaa, ndio tunashughulika na kuuza Vunja Bei. Sisi ndio ambao ndio mawakala wao hapa. Kwa hiyo sisi ndio wenyeji wao hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio wamekuja hapa, nimewapokea, nimewekea maeneo, ndio hivyo. Jezi zinaonekana jezi nzuri, kuna kila aina ya jezi, nyeupe, blue, watoto, wanawake, wanaume, wazee, vijana, na mwitikio ni mkubwa. Kwa hivyo Wazanzibari walichokuwa wanaomba kwamba funguliwe duka la Vunja Bei ili nao waache kwenda Dar es Salaam wanunue vitu hapa hapa.
Sasa Simba Sports Club ipo katika hatua ya fainali. Fainali huwa ina watu wengi sana. Tumeambiwa mauzo ya jezi ni mazuri kabisa hapa, lakini pia jezi zinazopatikana hapa ni zile jezi OG kabisa, original. Ni nafasi yako pia kuzungumza na wana Simba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Leo fainali na mambo mengi, ina pressure kubwa kuanzia viongozi, wanachama, mashabiki. Ila leo Simba tunatoka na ushindi wa goli 2-0. Na mwitikio wa jezi ni mkubwa sana, jezi ambazo ni original, na Vunja Bei ikafanya jambo la msingi kutengeneza jezi special kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, ambazo jezi watavaa kwenye Kombe la Mapinduzi na Kombe la Shirikisho. Kwa hivyo Zanzibar wametoa shukrani kwa kampuni ya Vunja Bei ambao ni watengenezaji wa vifaa vya Simba.